Hi guys. I hope you are doing fine, guys. I hope you are doing fine. We. Mimi bado niko na maswali mengi sana najiuliza. Niko na maswali mengi sana najiuliza, lakini najua Mungu atajibu hiyo maswali. All shall be well, guys. All shall be well. Senior Dave najua atapatikana akiwa sawa, mambo itakuwa fiti tu kabisa. Kidnappers hawawezi enda mahali sana, hawezi enda mbali, na tunajua God atawaanika. God atawaanika kila mtu mwenye ako involved in Senior Dave kidnapping lazima ataweza kuanikwa, na tunajua very soon mambo inakuja kufanyika. Tunakuja kujua ukweli, tunakuja kujua ukweli, lazima tutajua ukweli ya kila kitu venye inaendelea. So tuzidi kuomba Mungu atengeneze njia kwa maisha ya Senior Dave popote penye alipo, naamini mambo itakuwa sawa. Lakini kuna vita ambayo niko nayo hapa ambayo ni kubwa sana. Ile vita niko nayo hapa ni vita ya hizi headlines zenye zinawekwa, hizi headlines zenye zinawekwa. Hiyo ndio vita ambayo niko hapa. Wambui, please, mkiwa hapo, kina Elvis mkiwa kwa hiyo studio saizi mjue ni wakati wa maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza. Even fans out here, they are waiting to see or to hear where about Senior Dave. They are waiting to hear or to see the whereabouts of Senior Dave. So anything that you do pale kwa studio, mjue mafans wanangojea. Chochote ambacho unapost pale, jua mafans wanakuwa wamengojea, wanakaa tu hivi macho wakingojea kusikia reports concerning Senior Dave. Senior Dave ako aje, anaendelea aje, Amefikia wapi, uchunguzi iko aje? So that's the things zenye mafans wengi wanakuwa wamengojea because of the love that we have for Senior Dave. Na saizi mjue vizuri sana wakina Wambui, mjue penye mko saizi, nyinyi ndio tumeangalia, nyinyi ndio tumeangalia, kwa sababu simu nyingi sana zinawafikia nyingi nyinyi, na kila kitu uchunguzi yenye inaendelea pale, nyinyi mko pale kwa ground. So mjue mafans wengi ni nyinyi ambao wameweza kuangalia pale. Sisi tukijaribu on the other side, pia mafans wako pale wanangojea, wanaangalia, mnaona? So any ka mistake yenye mnafanya hapa concerning Senior Dave, mjue mume misguide mafans. Kwa mfano hii yenye mmeweka ya Dante, mi naenda straight to the point, I don't hide anything, naenda straight to the point. Hii yenye mmeweka ya Dante, Hii yenye mmeweka ya Dante, mumeweka headline vile mmeiweka, na kutoka hapo unajua ni vizuri sometimes tunakuwa tunaongea ukweli ya ile kitu yenye iko, Mmesema tu vizuri sana, mmesanitize simu ya Dante eh? Na mmesema kumbe anajua kila kitu. That means very well Dante ni suspect. Kama mmeweka headline anajua kila kitu, sio ni kuonyesha mambo yote, story yote na kupotea kwa Senior Dave, Dante anajua, Na mkasema a bring back nani Senior Dave. So mafans wengi walikuwa wamegojea that information kusikia kwamba Dante ndio ako behind hii mambo ambayo imefanya nini, ambayo imekuwa ikiendelea ya kupotea kwa Senior Dave. So pale hivyo pa waiting comments zimeteremka pale nyingi sana, na hizo comments ziko tofauti, ziko tofauti, ziko tofauti, unaona, kwa sababu wengi wamejua mistake iko na Dante, yeye ndiye amefanya machangia pakubwa Senior Dave apotee ama akidnapiwe. But sasa tukikuja kwa ground after the video imeshaanza kuload imeshaanza kuwa watched, things ziko tofauti yenye tunapata pale ama yenye mafans wanapata pale kwa video, it is totally different na ile headline ambayo imewekwa wapi, imewekwa pale. So wanakuwa confused eh? Wanashindwa kai sasa, na sisi tulikuwa tunangojea kuona Senior Dave ako namna gani, nani huyu ako behind this thing, this matter. Inafanya mtu anakuwa more and totally confused. I was just talking about that and I'm trying to tell you to try to change on that. Mubadilishe kwa hiyo hapo pa headline. Saizi ile kitu yenye iko, mimi kichwa inaniuma kwa sababu ya ile mambo yenye Senior Dave anapitia sahii, sijui ako hali gani, but mi naamini Mungu ako pamoja naye. Lakini sasa mahali penye hautumuoni.
Hatuwezi kuwa tuko sawa pia sisi. So it is good at least to work on that and all shall be well. But ile kitu ambayo iko hapa, tunajua kidnappers wa Senior Dave, eh? Kidnappers wa Senior Dave, they will not have peace. I know that God is going to work on them. Hawatapata amani hata kidogo, watapiganishwa vita, vita tu, wapiganishwe hizo vichwa zao, eh? Wakose amani kabisa, wakose amani kabisa. Na naamini and I know very well Senior Dave atakuja akiwa mshindi kabisa, atakuja akiwa mshindi kabisa. That video, hii video yenye tumeona hapo hivyo ya huyu mwanamke mwenye alikuwa ile last video yenye video Senior Dave aliweza kufanya nini kushoot pale hivyo wakiwa na huyu mwanamke wa huyu mzee wa USA. Hmm? Hapa tuko 50-50. We are 50-50 on that woman and we are 50-50 on that boss wa Alice. Unaona? Cause already boss wa Alice alikuwa ameshafika kwa ground, eh? Na kwa hivyo alikuwa ameshajua penye Senior Dave anakaa. Unaona? Alafu sorry. Halafu huyu mwanamke mwingine huyu mwenye walikuwa na Senior Dave kwa studio, huyo pia unaona Senior Dave aliweza kufanya nini? Sanitization, unaona? So mwanamke alikuwa amekuja na machungu pia, ako on the other side of being suspicious, unaona? But sasa hapa chenye kiko tunajua lazima liwe liwalo, lazima suspect ataweza kujulikana, suspect ataweza kujulikana. Na sasa hapa penye tuko saizi, akuwe ni Dante akuwe ni nani hapo hivyo tu kwa ofisi, kwa hiyo kwa studio, hmm? Sanitization nataka ifanyike kwa hiyo studio, sanitization ifanyike ya ukweli kwa hiyo studio, juu mimi sasa hata siamini hii maneno hata kidogo, siamini hii maneno hata kidogo. Anyone can do something bad, hmm? Eh? So mimi ile kitu yenye iko hapa, I will be happy nikiona Senior Dave amepatikana. That's the only thing that I'm waiting for. I will be happy nikiona Senior Dave amepatikana. Hiyo ndio kitu nasubiria saizi, na tukiendelea ku work on that, tukiendelea ku work on that guys, tuendelee tu kushikana kwa maombi hivyo, na all shall be well, God will bless us, na tunajua pia Senior Dave ataweza kutoka akiwa sawa. But ile kitu nataka kuambia Wambui, mkiwa pale kwa studio, work on headlines, work on headlines, please work on headlines, don't confuse fans. Mafans wanakuwa wamengojea sana, wanakuwa wamesubiria sana kuona the next step, kwa sababu saa hizi kila mtu macho yake iko tu pale, Senior Dave ako namna gani? Macho yake iko pale, Senior Dave amepatikana. Macho yake iko pale, Senior Dave ako hali gani, eh? Sasa the moment umekuja na umeweka headline pale ati fulani fulani ako amehusika na kitu ya kidnapping ya Senior Dave, eh? Mafans wanakuanga wamengojea kuona nani huyo amehusika, na ni kweli amehusika, na amehusika kwa njia gani. But sasa ukipata iko tofauti na vile sasa umeweka pale, mtu anashushika, nasikia moyo imerudi chini, yani imeshushika tu kabisa kabisa kabisa. So that was my point, that was my point. Work on your headlines, eh? First of all, work on your headlines. But all in all, tukiendelea na hii shughuli yote, Senior Dave atatoka akiwa mshindi. Tumuombe zaidi. God bless you na mzidi kusubscribe wenye hawaja subscribe kwa YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Senior Dave will be out safe and sound. Tunajua atapatikana. God who is in heaven is seeing everywhere, na anaona penye Senior Dave wako, lazima atamuokoa na atatoka akiwa mshindi mahali penye hako. Believe me or not, God is going to work and he is already working on Senior Dave right now, na anamchomoa akiwa sawa kabisa kabisa kabisa.